Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, leo ni siku ya Jumanne ya Desemba 7, 2021. Wenyewe wanasema December to remember, wakiwa na maana kwamba kuna matukio mengi ambayo ya kukumbukwa kuelekea katika wiki hii hapa ya siku ya Jumamosi, ambapo mchezo wa Kariakoo Derby au Dar es Salaam Derby ambao unatakiwa kufanyika katika dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambao utakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Yanga Africans ambao utachezwa katika dimba la Mkapa. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao uliwakutanisha Yanga Africans aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Studio leo nimewakaribisha wageni wangu, nitakuwa na mzee wa utopolo pamoja na mashabiki wengine wa Yanga wakina Big Element, lakini pamoja na mwalimu wa Yanga ambao tutakuja kupiga stori nyingi sana kuhusu timu yao, lakini kuelekea Kariakoo Derby. Wao wanatazamaje mchezo huo? Matokeo gani ambayo wanatarajia kukutana nayo katika mchezo huo? Mimi naitwa Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa, Isaya Dede, ambao takuwa pamoja hapa katika interview kali kabisa ambazo kama unavyojua mzee wa utopolo anapokuwepo basi akiharibiki kitu. Endelea kukaa hapo hapo. Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, kama nilivyokutaarifu leo nitakuwa na wageni wangu studio. Mimi ni Umoja wa Mataifa kiungo Chumvi ya Mawe Isaya Dede. Nipo na wageni wangu kama unavyoona ni njano na kijani, Young Africans, wananchi wenyewe wapo. Wananchi tuko vizuri,
Tuko vizuri.
Tuko bomba, tuko bomba, tuko bomba.
tuko sawa sawa,
Sauti za ushindi.
Safi kabisa.
show show.
Kibabe.
Shwari.
Mbona kama mnatetemeka hivi?
Sawa wapi? Huku
Tunatemeka na nini?
Bana, nimefurahi sana kuwaona na karibuni sana.
Yanga kunaga kutetemeka ndugu yangu.
Nyinyi mmekuwa mmepata fursa kwa mara ya kwanza tunazindua studio yetu, tumeweza kuwaalika. Tunajua tunaelekea katika Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby siku ya Jumamosi, December to remember. Manake wanasema itakuwa ya kukumbukwa. Mnakutana pale mkiwa mmetofautiana pointi chache kabisa. Lakini mimi nataka nifahamu nyinyi Young Africans kwanza, kiupande wenu mmejipangaje?
Kwa upande wa sisi wananchi, sisi tupo vizuri kuelekea dabi hiyo ya Disemba 11. Tumejipanga vizuri na tuna uhakika kabisa kwamba tulivyojipanga sisi kuelekea Disemba 11, wananchi ni ushindi tu, hakuna zaidi ya hicho. Yaani kwamba hamna sana.
Mbona kama unaangalia angalia nyuma hivi, lakini hata katika jengo lenu la Yanga rangi nyekundu ipo.
Hakuna.
Hamna.
Katika picha ya mama kuna kwenye mtandio wake ana rangi nyekundu.
Hamna. Sasa kama mama sasa mama
Sasa mama ushasema mama.
Na hii ni nani ya studio tu.
bado hamna hii rangi.
Hata ukiangalia kwenye bendera yetu ya Tanzania hakuna rangi nyekundu.
Ndio.
Sasa sijajua wao wenzetu hii rangi waliitoa wapi. Umeona sasa studio kama hii kuweka rangi kama hizi na mvua hizi.
Lakini wenyewe wanasema ni rangi ya upendo kwa maana nyeupe na
Bwana, sisi tutaongea na GSM Elisi kama vipi atubadilishie au abadilishie hapa, hawezi kuweka rangi nyekundu.
Mtawashukuru sana.
Tutapanga hata jezi, maana si unajua tuna jezi nyingi sana, tutazipanga hapa juu mpaka chini kuziba hiyo. Nyekundu hatutaki kwenye studio yetu.
Mtawashukuru sana. Bwana mtazamaji, tupo na Young Africans, wananchi ambao wamevamia leo katika studio yetu, na kama unavyosikia tambo na maneno hayo kuelekea Kariakoo Derby. Lakini nilimuuliza Big Man Element, nataka nifahamu wao Young Africans wamejipangaje? Maana tunaona juzi wachezaji wao wametoka, wametolewa out bwana, imeenda White Sand kule wanakula bata. Yaani kama hamna kinachotokea vile.
Kama
Sasa yani haitutishi
Haiwatishi nyinyi mechi
hata kidogo.
chochote. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
watu wakina Bangala wale bana Kongo viuno, maana kina Mayele tunaona.
Jumanne iliyopita tulikuwa Mbeya kule. Sote tulikuwa Mbeya kwenye mechi ya Mbeya Kwanza na Yanga. Mechi baada ya kuisha wachezaji kwanza walipewa free kwa muda mfupi sana. Tulikutana Carnival pale, mwenye kunywa alikunywa, mwenye kula. Yanga hii yani hamna tatizo aina yoyote yani. Yanga hii mnapokutana na wananchi kama hivi, kutana na waandishi wa habari mnafurahi, kama kuna kuku kidogo mnaleta mnakula, kama kuna juisi mnakunywa. Hasa naambia tu ndugu zangu kuelekea mechi ya tarehe 11, mechi ni ngumu upande wao. Hii mechi ni ngumu upande wenu.
Dishi limeyumba. Upande wao ndio je.
Mimi najua inawafikia kwamba hii mechi ni ngumu upande wenu. Naomba tumsije na matokeo pale kwa Mkapa. Na mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, twendeni tukajaze kwanza pale. Mechi ni yao, lakini twendeni tukajaze kwenye upande wao kama kawaida yetu. Sisi takwimu zimetubeba msimu uliopita kwamba sisi ndo tunajaa sana viwanjani kuliko wao. Timu lao tunaliona cha kubanga cha kubanga nyingi sana. Juzi hapa cha kubanga cha kubanga kimewasaidia huku na huku, wameweza kuingia kwa walikoingia, lakini huku walikoingia sidhani kama wanaweza wakatoka. Ila tunawaambia kwamba kwenye mechi ya Disemba 11, mechi ni ngumu upande wao, mnaenda kufa bao hizi bao 3, mnakufa pale Lupaso bao 3. Ndugu yangu ndio hivyo.
Ali, nataka nipate maoni kutoka kwako wewe, namna ambavyo unaitizama Mechi hii ambayo inatarajiwa kufanyika katika siku ya Jumamosi kati ya Simba Sports Club ambaye atakuwa mwenyeji akiwalika Young Africans wananchi. Mchezo wa mwisho mliweza kuibuka na ushindi wa goli moja. Lakini wanasema bwana magoli yenu yanafanana fanana dakika zake, yani kwamba yanapigwa ile dakika zile zile, yani kwamba kama aliyopiga Mauya, maana likawa la mwisho lile likawa zinafanana fanana hivyo, alopiga Mayele dakika zile zile.
Yeah.
Inasemekana kama kuna mtu ambaye anakuwa anachezesha hivi, na picha ulikuwa unaiona ya yule mganga ambaye anasemekana bwana alikuwa labda upande wa pili mwingine. Unadhani sasa hivi mechi itakuwaje? Bado magoli tutegemee magoli yale yale ya dawa, ama sasa hivi mmejipangaje kwa Yanga hii unavyoitazama?
Kwanza hamna magoli ya dawa, kuna magoli ya uwezo. Magoli ya dawa hamna. Magoli yaliyokuwepo ni ya uwezo. Kwa sababu timu yetu sasa hivi inapambana, umeona? Wachezaji wenyewe kwanza wanamshamsha. Ndio maana unaona hata jana watu walikuwa wanakula bata tu. Kwa sababu hii game yenyewe tarehe 11 si kama tunaenda kukutana na EF ambaye amechangamka. Umeona, hatumhofii. Yaani issue kwamba kumhofia sijui kwamba tunaenda kukutana na Simba sijui nini, hamna. Kitu kama hicho sasa tuhofi. Ndio maana hata wachezaji wetu tulivyotoka Mbeya tukawapa kidogo good time wapumzike wale bata nini, maisha yaende. Umeona? Kwa hiyo hii game sio ngumu sana na sio game ya kuiwaza sana. Umeona? Sisi tumejipanga kwenda kuchukua pointi 3.
Kwa hiyo maana Simba nyie muhofi, yani game ni game tu ya kawaida kwako unavyoitazama.
Hata kidogo. Game ya Simba mimi kwangu inakuwa ya kawaida sana.
Na ndio vibonde wetu kwenye ligi kuu tuliwafunga mara nyingi Simba.
Alafu hata ukiangalia huwa anawafungaga mapema sana, dakika 11 anawafunga. Alafu ukiangalia tena tunakuja kukutana tena tarehe 11, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi jinsi ilivyo, yani mashabiki wa Yanga ndio tumechangamka sana kuliko wao. Yani wao ndio timu wenyeji.
Uchangamfu wenu unatokana na nini sasa?
Kutokana na matokeo tunayopata na kikosi chetu. Unajua si watu wanapambana unajua.
Ndio.
Bangala unajua anapambana, watu wachezaji wanapambana unajua. Unapomzungumzia Bangala wewe mwenyewe unajua balaa lake. Umeona, unapomzungumzia Mayele unajua balaa lake. Kwa wao ndo wanaingia wapole, yani wanaingia kama vile, ndio maana nimesema kama EF wanaingia underdog. Umeona? Kwa hiyo kama tunakutana na EF ambaye amechangamka. Hatuiofii hata kidogo, yani tunalala tena ikiwezekana tu tuna
Sasa Bwana Ali, unasema wale wanaingia kama underdog, na tunafahamu katika mchezo wa Simba na Yanga mara nyingi wanapokutana, mmoja akiwa katika peak, kwa maana yupo kwenye kiwango chake, lakini mmoja akaonekana kama dhaifu dhaifu, ana asilimia kubwa, au mara nyingi tumeona matokeo yakitoka kwamba timu ile dhaifu inapata matokeo.
Hamna kitu kama hicho, kwa sababu hata game iliyopita sisi
Kama misimu ambayo ilipita nyuma, nyinyi mlikuwa kidogo mnaonekana mnaingia ile timu ambayo ilitoka, ambayo yote wachezaji walitolewa, mlionekana kama mpo dhaifu, lakini matokeo mkapata 2-2, mkaja mkashinda ile Bernard Morrison. Huoni kama
sasa timu yao si ya ujanja ujanja, hamna timu mle. Yaani ukisha Simba na Yanga jinsi zilivyo, ukiona timu inaanza kumkumbuka mtu ambaye ameshatoka kwamba angekuwepo fulani, angekuwepo fulani, unajua kashapotea huyo. Sasa hivi Yanga hatuna hivyo. Hamna mchezaji, hamna mshabiki wa Yanga yoyote ambaye anayemkumbuka kwamba sijui angekuwa mchezaji fulani, angekuwa, hamna. Kwa sababu wao wenzetu sasa hivi makolo wanakumbuka angekuwepo Chama, angekuwepo Miquissone. Ukiona hivyo dalili hizo ukishaanza kuziona kwa makolo, ujue wameshapotea. Kwa hiyo hata game iliyopita sisi tulitamba sana, kama utakumbuka vizuri, tulitamba sana na tukasema kabisa kwamba hii game ya ngao, umeona Simba atoki kivyo vyote, anakufa yani kivyo vyote. Yani hata tukicheza kwenye ngao.
Mkafa Kigoma. Mkafa hiyo mechi.
Amepungua mtu.
Kwenye ngao. Kwenye ngao nimemuua. Kwa hiyo hata ukiangalia sasa hivi mechi za Simba na Yanga za mwisho unakuta kabisa kwamba makolo wamekufa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ya Kigoma mchezaji alishapungua, alishapewa kadi sijui nini, ile mbeleko peleko chupli chupli sasa hivi hamna. Umeona?
Sasa hivi mnajiamini.
Zishaisha. Sasa hivi tunajiamini, tuna watu wa kazi.
Nataka nisikie kutoka kwako, kwa sababu wakati Ali anazungumza wewe ukawa unasema bwana hapa ndio timu ambayo Kibonde kwenu mmeifunga mara nyingi. Nataka kwa faida ya watazamaji pale uwaelezee ni namna gani ambavyo mmeifunga Simba mara nyingi, lakini pia rekodi inaonyesha kwa maana kwa katika hii miaka ya karibuni hapa tuchukulie misimu mitatu minne, Simba mnakokutana naye kwenye ligi kuu kidogo mmekuwa mnamsumbua, ana struggle kupata matokeo kwenu. Lakini kwenye michezo mingine kwa maana FA labda mashindano mengine Simba amekuwa anapata sana matokeo kwenu. Kuna siri gani hapa?
Sisi kama Yanga siku zote tunavyocheza na Simba, kwa sababu kipindi sisi cha Manji tumetawala zaidi ya miaka 4, tumechukua ubingwa zaidi ya miaka 3. Simba tunampiga nje ndani, ndani nje. Simba yuko vizuri mo, sisi Simba kwake tunampiga kama kawaida. Kwa hiyo ukisema iko vibaya, Yanga ikiwa vibaya, Simba ndio kwake anapata sare. Sisi tukiwa vizuri siku zote Simba anaoga 2, 3, 4 kawaida. Kwa hiyo unaposema Simba na Yanga kwamba inakuwa eti dabi ya kupima mzani. Kupima mzani labda kwa Yanga. Yanga ikiwa vibaya kwa Simba tunajitahidi sare tunampiga. Lakini sisi tukiwa vizuri Simba anajua Enzi za Manji Simba tumempiga nje ndani.
Kwa sasa hivi mko vizuri au mko vizuri?
Sasa hivi tuko vizuri, ndio maana kuambia
Mbona mnawafunga kimoja kimoja?
Safi.
nje ndani
Safi.
Mbona mnawafunga kimoja kimoja kama mko vizuri?
Mkubwa siku zote anapigwa kidogo.
kidogo.
Unampiga kidogo anaenda kujifundisha. Wewe unataka tumdhalilishe yule?
Unaona
Au kwa sababu alitufunga nne ile kipindi kile ile Yanga omba omba maduka ile. Atufunge sasa hivi nne kama anaweza.
Ile ya maduka ile.
Mkubwa anapigwa kidogo tu tap, nenda kajipanga.
Ile ilikuwa Yanga ya nini umesema?
Na Yanga maduka ile unaifunga nne.
Yanga ya nini?
Sisi kwa sababu tunampiga bao moja moja, kwa sababu tunaonea huruma Watanzania wengi wanakufa magoli ya Fiston Mayele. Sasa goli, yani tumempiga goli ya kwanza mtu kafa. Juzi kafa. Sasa tukasema jamani wana Yanga, sisi tunachotaka ni point. Tukipiga goli 4 watu wakifa 4 nchi
Point tu.
Ndio.
itapungua watu.
Ndio shehe, hapo hapo tubakie. Mimi nataka wewe bwana ni mtu kidogo mwenye imani imani, unaonekana na hata ulivyokuja hapo uliambia bwana umetoka maskini kidogo ndio ukaja. Wala ulichelewa. Kwa hiyo nataka niambie hizi mechi zinakuwa na utamaduni wake unajua. Yaani kwa maana unakuta kuelekea katika hizi mechi unaweza ukashangaa tu watu wachezaji anakuambia bwana labda mimi nilikuwa sioni hizi maana nilikuwa nafanya nini? Hizi na tamaduni yake. Wewe ustazi unaamini, na kama unaamini umefanya nini kwa timu yako kuhakikisha kwamba umepiga dua? Dua ipo dua.
Kama sisi dua tushapiga kutokana wale wenzetu wamecheza mpira wanategemea wachezaji fulani ashinde fulani ashinde. Sisi kama Yanga hatutegemei mchezaji sio labda Fiston Mayele afu ni kila mtu pale waya, kila mtu nyuma, kila mtu anafunga. Kwa hiyo utamloga nani? Huwezi kuloga timu zote wachezaji wote 11, huyo mganga hapatikani. Unaloga wachezaji wawili watatu. Sasa kama wao wanategemea sio Kagere. Kagere toka amefika Yanga hajawahi kufunga.
Mbona wanasema bwana nyinyi bwana,
John Bocco mpaka anazeeka Simba hajawahi kufunga Yanga.
Sasa hivi ana miezi 6 sasa hivi hajafunga.
mbona nyinyi bwana wanasema bwana katika dabi iliyopita manake kulionekana kuna karatasi kina majina yote ya Simba wamefungwa na nyuzi nyuzi. Nadhani uliziona mpo kwenye mtandao. Wanasema bwana Yanga mliwafunga wachezaji wa Simba kikosi chote.
Aha.
Hakuna hiyo, waliamua tu kuandika wao ili
Nadhani uliona.
Kuandika tupotoze.
mradi kutaka kutuonyesha kwamba kutoa mchezoni, ila hiyo kwenye majina sijui nani nani nani, hiyo waliandika wao kwa
Kututoa kimchezo.
Lakini uliona.
sababu kuiona niliiona.
Uliona.
Umeona wao wenyewe tu waliamua kuandika. Tena inaweza kawa kile ndi kikosi walikipanga wenyewe kwamba Mugalu nani nani walikipanga kikosi, mwisho wa siku wakaenda kuchukua kwa hiyo wakaenda kuchukua mikaa kitambaa cha bibi nani wakafunga ionekane kama si hakuna kitu kama hicho bwana, hamna mambo kama hayo, hakuna.
Kikaekwa kama kwenye ilizi hivi fulani.
Kwanza wataka huyo Chris Mugalu mwenyewe ambao unamtegemea, si mimi natamani kwanza aanze.
Kope.
Na hajawahi kufunga Yanga, hajawahi.
Hawezi, kwa ana hajawahi kuifunga Yanga. Kwa sababu yule anaweza kabaki yeye na Diala na asifunge.
Yaani wafungaji bora wote wa Simba hajawahi kufunga.
Huyo nani Chris Mugalu. Hamna mchezaji pale bwana. Wewe unakuwa mchezaji pale.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, studio unaona pamewaka kweli kweli. Hao wananchi wana energy wamekuja kuelekea Kariakoo Derby wakitamba, kila mmoja akifanya tambo zake kuelekea katika mchezo huu. Tupo na mzee wa utopolo. Mzee wa utopolo,